Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika chaneli hii ya JAhctive TV. Basi nikusie gusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa katika familia yetu na uwe mwanafamilia ambaye utakuwa ukiendelea kupata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo JAhctive TV tunakuwa tukiziweka hapa kila siku. Lengo kubwa na la zaidi, tunahakikisha kwamba wewe unahabarika na hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo na burudani ambayo inakuwa ikijiri katika siku husika. Ebana, kubwa na la zaidi, kikosi cha Young Africans kinawasili nchini hii leo kikitokea Ghana ambako walikuwa wakicheza mchezo wa kimataifa wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Medeama, mchezo ambao waliucheza hapo jana na kuweza kumaliza kwa sare ya bao 1-1, na hii ikiwafanya wao kuambulia alama 2 pekee katika michezo mitatu ambayo wameicheza katika kundi D, wakisalia mkiani mwa msimamo huo, wakati National Ahly akiongoza akiwa ana alama 5 katika michezo mitatu, lakini CR Belouizdad mwenyewe akiwa na alama 4 kwenye michezo mitatu, sambamba na Medeama naye akiwa na alama 4 kwenye michezo mitatu. Young Africans pekee ndiye ambaye ana alama 2 kwenye michezo mitatu na akiburuza mkia wa kundi hilo. Bado matumaini yakiwa ni kibao kuhakikisha ya kwamba wanatamani na matamanio yao ni kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Basi wameendelea kujipanga na kuona ya kwamba wanaweza kufanya jambo pengine ambalo litawapelekea wao kuweza kutimiza ndoto zao. Young Africans wamebakiza michezo mitatu, na hii ni sawia pia na wote ambao katika kundi D, kila mmoja akibakiza michezo mitatu ambayo itatoa hatma ama itaamua hatma ya je ni nani ambaye atafuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Michezo mitatu ya Young Africans ni mchezo wa tarehe 20 ukiwa ni mmojawapo ambao watarudiana na Medeama katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 20 ya mwezi huu wa 12, lakini baada ya hapo watacheza na CR Belouizdad kabla ya kwenda kumalizana na National Ahly kule nchini Misri. Kwa hiyo wakati hayo yakijiri, tunaweza kushuhudia basi makubwa zaidi ambayo Young Africans wanataraji kuyafanya, lakini kubwa ni uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akifunguka mengi kweli kweli kwamba bado wana malengo ya kuhakikisha ya kwamba wanafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ili kuthibitisha hilo kwamba wako serious na kazi na wanatamani wafanye vyema zaidi, ni kwamba wamejipanga kufanya usajili wa haraka zaidi pindi tu dirisha la usajili litakapofunguliwa, ili kuhakikisha ya kwamba wanaweza kurepea katika sehemu ambazo wameziona zina mapungufu, lakini pia mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi kama ambavyo ametaka kufanyiwa usajili wa haraka ili mwisho wa siku basi masta hao waje tayari kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Dirisha la usajili likiwa linataraji kufunguliwa siku chache kutoka hivi leo, basi Young Africans ni tayari imekwisha kumalizana na mastaa kadhaa, hususan pia mastaa wa kimataifa ambao inasubiriwa ni swala la muda tu waweze kutambulishwa ama kuja kujiunga na kikosi kwa ajili ya michezo hii ya kimataifa. Kama tunavyofahamu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans ameweza kuzungumza mengi, na yeye akasema kwamba kuelekea katika usajili wa dirisha dogo ametoa mapendekezo ya nyota watatu wa kimataifa ambao anawataka, akiwataka viongozi kuhakikisha kwamba wanashughulikia hili swala haraka. Na miongoni pia mwa mastaa ambao kocha Miguel Gamondi anawataka katika kikosi cha Young Africans ni kiungo wa kati, lakini kiungo mshambuliaji wa pembeni, yani winga ambaye pia atabadilishana ama atachukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko sambamba na mshambuliaji wa kati center forward. Na mwisho wa siku kwenye swala la ushambuliaji, kocha Gamondi ndio amesisitiza lifanyike haraka zaidi hata kabla kikosi hicho hakijaweza kumaliza michezo yake hii mitatu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi amesema hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba ndani ya kikosi chake kama ambavyo watu wanafikiria kwamba watu wengi wamekuwa wakirusha ama wakitoa lawama ya kwamba kocha amekuwa akikariri kikosi na kuto kuwatumia baadhi ya wachezaji wengine kama ambavyo tumekuwa tukiona wakikaa bench kina Faridi Musa, kina Abubakar Salum Shoboy na wachezaji wengineo. Lakini kocha Miguel Gamondi anasema ya kuwa hakuna mchezaji ndani ya kikosi changu ana uhakika wa kucheza katika kila mchezo. Ili mchezaji apate nafasi ya kucheza lazima ajitume kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hivyo kama mchezaji atashindwa kuonyesha kujituma na kupambania timu, basi hana nafasi katika kikosi changu. Wachezaji wangu wanajua hilo na si mara ya kwanza kuzungumza nao kuhusiana na jambo hilo. Ukiona mchezaji anapata nafasi ya kuanza na kucheza mchezo, basi ujue kazingatia vyote hivyo. Mimi nazingatia wachezaji ambao wapo tayari, na mchezaji ambaye hafanyi vizuri basi kwangu huwa hana nafasi mpaka pale atakapoweza kujifunza na kuendana na matakwa yangu. Kwa hiyo hata hivyo, baadhi ya mastaa wa Young Africans tumeshuhudia wakikosa namba katika kikosi cha Young Africans, hususan pia wachezaji wazawa kama Abubakar Salum Sure Boy, lakini Faridi Musa Malik, Dennis Nkane sambamba na Crispin Ngushi, ambao hawa wachezaji walikuwa wakifanya vizuri kipindi cha msimu ama kipindi cha uongozi wa kocha Profesa Nabi Nasruddin, lakini baada ya kuja Miguel Gamondi basi tumeona mastaa hawa wakianzia bench na wengine kutokushiriki kabisa baadhi ya michezo, jambo ambalo linapelekea sasa Young Africans na uongozi mzima kwa ujumla basi kuingia sokoni kuanza kutafuta wachezaji ambao watachukua namba za wachezaji hawa ambao kimsingi hawajaonekana kufanya vizuri. Eneo ambalo kocha wa Young Africans Miguel Gamondi anataka lipewe kipaumbele cha haraka ni usajili wa mshambuliaji, na inaarifiwa kwamba rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said tayari amezungumza na klabu ya ASEC Mimosas juu ya kumsajili mshambuliaji wa timu hiyo ya Ivory Coast Sankara Karamoko William, ambaye tayari inaelezwa kwamba amemalizana na Young Africans katika maslahi binafsi na hivi sasa imebakia kukamilisha utaratibu wa klabu yake pekee inayomiliki. Young Africans imejipanga kuboresha kikosi chake kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na ikiwa basi Sankara Karamoko William ataweza kujiunga na Young Africans, itakuwa ameweza kuja kuendeleza utatu mtakatifu ambao ulitengenezwa kule Ivory Coast katika timu hii ya ASEC Mimosas, wakati ambako Stephane Aziz Ki anacheza kule, Pacome Zouzoua anacheza kule, Yao Attohoula Kouassi naye pia akiwa anacheza katika kikosi hicho. Tunaambiwa Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua walikuwa na pacha nzuri sana na Sankara Karamoko ambao waliofanya kuonekana kutakata katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo katika kikosi cha ASEC Mimosas ambacho kilimaliza msimu uliopita na misimu miwili nyuma kilikuwa kikiundwa na Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa akicheza nambari 10, Sankara Karamoko akicheza nambari 9 na Pacome Zouzoua akicheza nambari 8, ambao wote sasa hivi tayari wako katika kikosi cha Young Africans sambamba na Yao Attohoula Kouassi. Na ikiwa basi Sankara ataweza kujiunga na Young Africans, basi mambo yatakuwa mazuri. Mchezaji mwenyewe inaelezwa kwamba tayari amekwisha kupendelea kuja Jangwani kutokana na kuwaona wenzake ambao alikuwa akicheza nao katika utatu mtakatifu na wakifanya vyema zaidi, basi wakiendelea kung'ara katika kikosi cha Young Africans. Inadaiwa kwamba Young Africans inamtaka Sankara Karamoko aweze kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, hususan katika eneo la mshambuliaji wa kati baada ya kutokuwa vizuri katika msimu huu. Na ni mara baada ya Young Africans kumuuza Fiston Mayele kwa klabu ya Pyramids, na sasa walishindwa kupata mshambuliaji ambaye ameweza kuleta chachu katika eneo hilo la kati. Licha ya usajili wa Hafiz Konkoni kutoka Bencham ya Ghana, lakini bado mambo yanakuwa si mazuri kwa upande wake, kwa sababu ameshindwa kuonyesha ama kuwapa wananchi kile ambacho alikitaraji, akiwa na magoli mawili tu katika michuano yote kwa msimu huu. Lakini licha ya uwepo wa Kennedy Musonda ambaye alishiriki vyema na Fiston Mayele katika michuano ya kimataifa hususan kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, bado pia hajawa na msimu mzuri na kuwapa wananchi kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakibebwa sana na mabao ya Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, ambao kimsingi hawa si washambuliaji, ni viungo wa kati na viungo wachezeshaji, jambo ambalo sasa linaonekana kwamba Yanga mpaka sasa imemisi huduma ya mshambuliaji wa kati ambaye ataweza kuwa mpachikaji wa mabao. Sankara Karamoko anasifika kwa umakini mkubwa hasa anapolikaribia lango la mpinzani.
Anamudu kukaa na mpira sambamba na kupiga mashuti makali akiwa ndani na hata nje ya 18. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans zinaeleza kuwa mshambuliaji huyo tayari amewapa Young Africans ofa ya dau na mshahara anaotaka kulipwa kama usajili wake utakamilika. Lakini hata hivyo, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amesema kuhusiana na dau la kumpata nyota huyo halina shaka, kinachotakiwa ni mchezaji huyo kuweza kumalizana na timu yake na timu yenyewe kuweza kukabiliana ama kukubaliana na Young Africans juu ya kumtoa mchezaji huyo. Kilichobaki hivi sasa kwa Young Africans ni kumalizana na uongozi wa ASEC Mimosas. Kuanzia hii leo, pengine mambo yakikamilika, basi dirisha likifunguliwa, Sankara atakuwa ni miongoni mwa mchezaji wa kwanza ambaye pengine akatambulishwa katika usajili wa dirisha dogo. Mchezaji mwenyewe ameshamalizana na Yanga na anatamani sana kujiunga na wenzie ambao wanacheza katika klabu hiyo, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki sambamba na Yao Attohoula Coas, na katika maslahi binafsi ikiwemo mshahara na dau lake la usajili tayari klabu imekwisha kuafikiana na mchezaji. Ofa hiyo ya uongozi wamekubaliana nayo kuitoa. Kilichobaki ni uongozi wa Young Africans na ASEC Mimosas kukaa mezani na kumalizana, na inaarifiwa kwamba rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said atasafiri siku chache kutoka hii leo kwenda kuzungumzia dili la usajili wa nyota Sankara Karamoko ambaye anatajwa basi kwamba atasajiliwa na klabu ya Young Africans. Sankara amekuwa na msimu mzuri na utaweza kumuona hata hii leo pia akiweza kufunga mabao mawili wakati timu yake ikibamiza timu ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ASEC Mimosas leo walikuwa wakicheza na walikuwa wakicheza ugenini na wakaweza kupata matokeo kule Botswana. ASEC Mimosas wameanzia pale walipoishia msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, leo pia wakiweza kuwadungua Jwaneng Galaxy kwa goli 2-0 na kukwea kileleni wa msimamo wakiwa na alama 7. Sankara Karamoko amehusika katika magoli 4 ya ASEC Mimosas katika hatua ya makundi akifunga magoli mawili hii leo, na alifunga goli dhidi ya Wydad Athletic Club na kutoa pasi ya usaidizi wa goli kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa wale ambao walisema ukiwa vizuri shirikisho huwezi kufanya vizuri ligi ya mabingwa, sasa hivi watakuwa wakishuhudia kile ambacho ASEC wanakifanya. Sasa ni kama ASEC Mimosas wanapigania vita yake ya sasa, kilichobaki wachaguane hao watatu ni nani ambaye ataweza kwenda naye. Lakini Sankara Karamoko ataungana na wenzake hivi karibuni Jangwani, ikiwa basi dili la usajili litakwenda vizuri, akiwa ni mshambuliaji ambaye anafanya makubwa zaidi. Tuzingatie pia hii leo alitokea bench akaweza kufunga dakika ya 57 na dakika ya 79 na akaweza kusababisha timu yake ikaondoka na ushindi dhidi ya klabu ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tusubiri kama dili litakamilika, basi nyota huyo ni moja kwa moja atakuwa Jangwani na pengine akajiunga na kikosi hivi karibuni kikiwa kinajiandaa na mazoezi kabla ya mchezo wa marudiano dhidi ya Medeama ya huko nchini Ghana. Kwa hiyo tusubiri tuone. Malengo ya Young Africans ni kufuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, hili litatimia ama litakamilika? Basi tusubiri ikiwa nyota huyo ambaye ana miaka 23 ataweza kutua Jangwani na kuweza kufanya makubwa zaidi, basi mambo yatakuwa ni mazuri kwa upande wa Young Africans. Unatazama vipi hili na maoni yako ni yapi? Basi usisite kutuandikia hapa, na ikiwa Sankara atajiunga na wananchi, nini ambacho unakitarajia ama nini ambacho unakitazamia kuhusiana na hilo? Usisite kutuandikia maoni yako hapa. Lakini kati ya Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni, mmojawapo lazima tampisha Sankara Karamoko. Je, ni Kennedy ama ni Hafiz? Tunasubiri pia tuone hili litazungumzika vipi na kocha Miguel Gamondi atapendekeza yupi aweze kumwacha katika kikosi kwa hivi sasa. Kwa hiyo ukiwa na maoni tuandikie hapa katika chaneli yetu ya JAhctive TV. Maoni yako tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kuifuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.